Asante sana ndugu mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi.
Aliita wa IPMGBI wote akawaambia kwamba sasa independence inafika na itabidi sisi turudi kwetu, na ninyi mjue kuongoza makanisa yenu.
Matumaini yangu ya kwamba wewe ni mzima wa afya, na leo tuko katika mji wa Baraka, ni tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2022, ndugu mtazamaji, na kwa kadiri gisi unavyoona tuko katika mji wa Baraka. Acha tu nikwambie, uniite mimi Bernard Monepelelo, ukitaka kuniita Bernard utakuwa bado hujakosea.
Na alafu katika majadiliano hayo ambayo ilikuwa makubwa na ya huzuni, wakachagua viongozi wa kanisa.
Anayeshikilia kamera ni mkurugenzi wangu wa Bema Charles, ndo anashikilia kamera leo katika mji wa Baraka. Unafikiria kwamba siku zote ni furaha zaidi sana, na leo ni tarehe 28 kwa kadiri gisi unavyoona tupo katika mkutano rasmi zaidi sana wa kusherekea miaka 100 ya kanisa la CADAF, na kwa kadiri gisi unavyoona CADAF ni 34e communauté des assemblées de Dieu en Afrique.
Akachaguliwa Pasteur Elia Yuma kuwa presidenti wa makanisa yote. Akachaguliwa Pasteur Elia Mitabero kuwa makamo wake. Akachaguliwa Daudi Abwe wa kule Kubashikalangwa kuwa mwandishi wa kanisa, na wengine wengi waliochaguliwa.
Kwa kadiri gisi unavyoona tuko hapa kwa sababu ya kusherekea miaka 100 ya kanisa hii kuenea katika dunia hapa. Acha nikwambie kwamba kuko mengi ambayo yataendelea zaidi sana kufanyika. Hivyo program gisi unavyoona leo wameanza rasmi na wataendelea jioni, watakuwepo hapa, bila kusahau kesho tarehe 29 watakuwepo hapa asubuhi, hivyo hivyo tarehe hiyo 29 watakuwepo hapa tena jioni, bila kusahau tarehe 31 watakuwepo hapa na asubuhi na jioni.
Na ikaonekana kwamba inabidi kuwe representant legal mwenye yeye atawakilisha makanisa haya kwenye leta, na huyu mtu inabidi awe msomi kweli kweli. Lakini hakukukuwa msomi.
Lakini kuna ugeni ambao utakuja Elakano, atakuwepo hapa, atakuja hapa kutoka maeneo ya Kinshasa, atakuja moja kwa moja hapa katika mji wa Baraka, naye kuja kuhudhuria mkutano huu mkubwa, na hivyo hivyo mapokezi atakuwepo, wataenda kumpokea hapo mida ya saa 7, wataenda kumpokea na atafanya vitu vingi zaidi sana, na wanakwenda kuzungumzia zaidi sana teme ambao wanakwenda kuzungumzia pale, wanateme yao ambao wanakwenda kwa la puissance d'evangile ndo wanakwenda zaidi sana kuzungumzia leo.
Wapasteri wakasema ya kwamba mwenye amesoma ni Pasteur Amos Miti. Tulizungumzia habari za Amos Miti. Wapasteri na wengine wakasema amesoma nini? Wakasema alisoma masomo ya msingi pale Lwaka, masomo ya msingi alisoma Lwaka kwa Mademoiselle Tete, école primaire, na alianza kutumika, na baadaye
Bana, endelea tu kuwa nasi, usikose kusubscribe, kushare, kulike au kucomment na kuendelea. Wale ambao bado hawajaendelea kupata mambo yetu waendelee kupata mambo yetu.
akaenda kuendelesha masomo yake miaka 2 pale Kama Maniema.
Mna mengi zaidi sana ambayo yatakwenda kufanyika hapa, ni mengi zaidi na program nzima zaidi sana ya mkutano huu wa kanisa la CADAF ambao wamekuja kusherehekea leo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2022, miaka 100 katika dunia hii.
Hii ndiyo masomo yake aliyoisoma. Wazungu wakasema hapana, miaka 2 tu, tutafute mwingine. Kuna mtaalamu mmoja ambaye alisema kwamba tofauti ya Ukristo na madini mengine ni kwamba ilianzishwa na wapumbavu, ikakubaliwa na wenye akili, na ndio maana inakuwa tofauti na mambo mengine, kwa sababu msingi ni kazi ya Yesu Kristo. Amen.
Wakati tunasema huu mkutano ni wa IPMGBI, yaani makanisa yote wa Kristo wote wa Bubembe wote ni IPMGBI. Amen. Amen. Wakati tunasema mkutano huu, dayari kulikuwa IPMGBI di Congo. Mwarete yenye ilikuwa sinye na ministre wa justice kwa ile wakati Etienne Tshisekedi wa Mulumba, baba yake na president de la République, ilikuwa inasema IPMGBI di Congo. Hapa tunasema na ba Methodiste na ba nani bote ni IPMGBI. Mkutano huu ni wetu shie bote. Tukasema mkutano wa bakadeza na CEP na ambe na banani, sie bote tuko bakadeza. Mkutano ni wetu. Wakati tunasema mkutano huu ni wakadeza wakadafu, yaani wakadafe bote njo wale wale tu bote, mkutano ni wetu. Tushangilie Bwana. Na hawa ndiye wenye tunakaribisha kwenye mkutano huu, mukaribie katika jina la Yesu. Wamama jeshi kubwa, mukaribie. Vita vya nyumba viko vinasemea chini. Wababa, wababa, haleluya, haleluya.
Mera adjoint wa ville au nao tuliwaalika wakaribie kwenye mkutano ikiwa amekwisha kufika au mwakilishi wake
Asante sana ndugu mtazamaji wa AC Company, kwa kadiri gisi unavyoona hapa, huyu hapa anaizungumza zaidi sana ndo representa wa CADAF ambaye anachangamsha mkutano na watu wamefurahi, na anaendelea kuchangamsha kibao sana. Amechangamsha wazee, amechangamsha vijana, amechangamsha wamama, amechangamsha wababa, pia amechangamsha watoto, na hivyo hivyo amechangamsha watu wengi sana.
hajafika. Kwenye mkutano huu
Na kwa kadiri gisi unavyoona ameendelea kuchangamsha zaidi sana watu, vyombo vimepiga, na sisi AC Company tunaendelea kukukaribisha wewe, endelea kututazama na usichoke kututazama, na uendelee zaidi sana kuchangamka na AC Company TV, chaguo la wengi.
tumealika maservisi zingine, lakini pamoja na hiyo maservisi zote za leta zenye ziko kwenye jiji hili, ikiwa wapo hapa, huyu ndiye anamwakilisha, na kama mtu anatuma mtu ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo Kalembelembe iko, kama leo CADAF iko, IPMGB iko, ni babu yake na hawa ndiye aliambia administrateur Richardson asema unipe bulongo, asema wende kwa mwami wa Basikasilu akupatie bulongo. Ndo akapana mule mu 1920 akapana bulongo kwenye Richardson atayengea, ndo pale kumiso ni Kalembelembe, babu yake na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaza hawa watu Mungu awabariki. Mungu alitoka Ulaya akakuya kushuka mlongo yenu. Tena ile yenye mhubiri nani mchungaji alisema, mwalimu, ile misio Kalembelembe ya ile ya mu 1800 ilikuwa pale Kalembelembe, tena ni mubulongo yake, mubulongo ya babu yao. Muna neema. Acha niseme hili neno. Kwa siku hizi nilikuwa kwake kwenda kulomba bulongo yetu na alinipa nao. Ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alitupatia na akaandika barua ya kusema bulongo yote pale misioni yote na Kilicha yote ni yenu nyinyi BPMGBI na makadafu, na barua zikaandikwa. Mungu akubariki. Mungu abariki budongo ya Basiasilo. Alituma barua ya alokisho yake. Ubarikiwe. Itasoma. Kwa leo iko na miaka 103. Utakamata picha, mwache kwanza, tuache kusema. Mwachie press. Bwana Yesu asifiwe. Utasema kidogo Papa Yeremia. Useme miaka yako ya kuzaliwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana tukuzwe. Mimi naitwa Malikunda Yeremia. Mimi ni mzaliwa wa Kananda, Fizi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kazi Mungu aliyonipa ni kazi ya ujenzi. Nilifanya kazi ya ujenzi kujengea wamisionari manyumba, kuwajengea mahekalu. Hii ndiyo kazi yangu, na hata hivi Mungu ananibariki juu ya kazi hizo nilizozifanya. Nilijenga Lulimba, nilijenga Kilembwe Makombo, nilijenga Kalemie, na hii ndiyo kazi yangu nilikuwa nafanya tangu utoto wangu, na hata hivi nazeeka ndani ya kanisa. Hivi natukuza Mungu kwa kuweza kuona jambo hili Mungu anafanya katika nchi yetu. Bwana apewe sifa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutamupa mzee Yeremia usemi kwa siku zijazo, sababu watasema mumurudishe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye alijenga ile kanisa ya Misio Makombo, ni yeye Yeremia. Kwenye mkutano huu tunakuwa na mzee kutoka huko Manyema, mzee Tumbarame, sijue kama iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wazee muko hapa. Karibu. Karibu baba. Na Mungu akubariki pamoja na sisi. Mungu amewapa siku Ili mufikie kuona hiki ambacho anataka kufanya, na nyinyi ambayo ni baba zetu, atimize lile ambalo analotaka kwa ajili yenu na kwa ajili yetu. Ubarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kasai wilaya ziko 5, Bandundu wilaya ziko 5, Kinshasa wilaya ziko 3, tunazijua.
Ndugu mtazamaji wa AC Company, tunaendelea kukushukuru, kukupenda kwa sababu bado unaendelea kuwa nasi mida kama na hii. Acha nikwambie, tumekamatisha ibada ya asubuhi kuanzia mida ya saa 3 mpaka sasa hivi ni saa 6.
Burundi mtupatie hesabu yenu, Zambia itupatie hesabu yake, na Tanzania itupatie hesabu yake, na Uganda itupatie hesabu yake.
Tumekamilisha mida kama na hii, na tukutane tena mida ya saa 8:30. Ndugu mtazamaji wa AC Company, shukrani zaidi sana, maana wewe ulikuwa nasi na unaendelea kuwa nasi.
Ninavyoomba kweli
Lakini acha nikwambie tu kitu kimoja, usikose kusubscribe, kushare na kulike ili watu wengine waendelee kufaidika kile ambacho unaenda kukiona hapa.
iya.
Matukio yote ndugu mtazamaji wa AC Company utakwenda kuyapata hapa.
Sisi tunachongawa sima tusimame kwa kuheshimu neno la Bwana.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 4 hadi 6. Basi ninyi mlioambatana na Bwana mko Mungu wenu, mnaishi
Anakuwa suple mkusoma
kila mmoja wenu hata leo. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili mumiliki.
yakasoma.
Mshikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili yenu machoni pa mataifa watakapozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika
Tuko tunafilme kamera siko zinafilme makamera pita nyuma yetu.
Ndio kisa nasoma kwa hiyo.
taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Ndio hayo hiyo.
7. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu na wao kama Bwana wa Mungu wetu alivyo kila tumuitapo? Tena
Kule mkuta geti lipita
liko taifa gani kubwa lililo na amri au hukumu zenye haki
ile ya rouge.
kama Torati yetu ninavyoweka mbele yenu leo? Amen. Amen.
Tunaanza tena watu hapa.
Tulishukuru kwa yale ambayo alipita mchana asubuhi. Mwalimu alitufundisha kuhusu historia, na mimi ambao ninasimama hapa niko mtoto wa moja wale ambapo walitumwa pamoja na Skoti kwenda huko ng'ambo za Itombwe. Baba yangu ni Isaya, mimi niko mtoto wa saba, mtoto wa saba katika jamaa, na wote wamekwisha enda, nabakia mimi na mdogo yangu wa mwisho. Mke wangu ambaye naoa anaitwa Josephina Walengamina Lupande, ni mtoto ambaye aliyezaliwa baada ya baba mkwe Elia Lupande Juma, kisha kufisha wale watoto watatu, ndio mke wangu akazaliwa. Na haya yote yamesemekana hapa ni kweli, na hatuna sababu ya kutia au ya kujiuliza kama ni kweli au hapana. Mimi ni mshahidi, katika utoto wangu niliona jinsi mambo yalivyo.
Ni probleme ya muna
Kadafi ikiwa jinsi ilivyo, kama tunaona ni mbaya hapana, iko katika kichwa cha watu fulani, lakini machoni pa Mungu Kadafi iko vile wewe unadhani na mimi nadhani. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Wa kwanza kutia motel Orbao katika hapa ni mchungaji mmoja wa Kadafi, mimi namjua,
Bwingi.
mwaka wa 40, 1940 hapa, na watu walikuwa wanatoka Kasanga Mtoa, wanatoka mahali popote, wanakusanyika Baraka hapo Mkuku.
Za mingi zilikuwa pale.
Ilikuwa mkutano inaandaliwa kwa miezi na miezi na miezi, Na kitu kama hicho walisema ni kweli. Ni kweli. Sema haleluya. Sema haleluya. Wangapi wanasema kwamba tuondoke katika hali hii ambayo Tanzania tuko? Wangapi wenye mikono yao juu? Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Tuko tayari? Tuko tayari? Asante. Hata niende katika maandiko. Ulizo hapa, Wamidiani wamevamia. Unajua waamuzi, kulikuwa waamuzi 15. Angalisho, kwa sababu kitu kimoja. Waisraeli walizoea kudharau viongozi, wakaanza kuona kwamba viongozi si kitu. Musa alipata matatizo. Hili ni jambo la kwanza. Haruni akapata tatizo, na hata Yoshua akaona uoga wa kuongoza watu wakati babaye imani amehamishwa na Mungu, na akaogopa na akaanza kutishwa na taifa fulani, akaogopa labda watu wamtii. Na kama hakuna wakati ya kutii wanaotuongoza, Mungu atakuwa na wakati ambapo atatuacha peke yetu na tutajiongoza wenyewe. Na neema ya Musa iliyokuwa juu ya Yoshua haitakuwa juu ya waamuzi. Ilibidi waamuzi 14 na mwisho ikawa Samueli, ili hawakupata hata neema ambayo Yoshua alikuwa nayo. Wakati ambapo Yakobo anaita, anamwambia mwanaye ya kwamba ametaka kufa, Yusufu akaleta watoto wawili, alileta Manase na Efraimu. Efraimu ndio mdogo na mkubwa alikuwa ni Manase, na macho imekwisha fungwa. Wakati ambapo Manase macho imekwisha fungwa, Yusufu akaleta watoto wawili mbele ya baba yao, na baba akasema hivi, watoto wawili ambapo ulipowazaa hapa Misri ni wangu, wenye utazaa baada ya hawa ndio wako. Sema haleluya, sema haleluya. Nikisema Yusufu asema Manase hawa watapata baraka za Simeoni na Rubeni, mwana wa kwanza na wa pili. Sasa kulitokea jambo wakati ya kuwabariki, kusoma kitabu hicho, wakati ya kusoma, Yusufu akapenda kumsaidia babaye ambaye ni kipofu, akachukua Manase, akamtia Manase mkono wa kuume Yakobo, akachukua akatia Efraimu mkono wa kushoto, ili baba yao apeleke mikono hivi na kuwabariki. Lakini sikiliza, wakati ataka kubariki Yakobo akafanya mikono hivi, mkono wa kushoto ukaenda kwa Manase ambaye ni mkubwa, na mkono wa kuume ukaenda kwa Efraimu. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Mungu anaacha wadhaifu. Siwezi kuelewa. Anataka kumsaidia Mungu. Alipenda kumsaidia Mungu, kumsaidia Musa. Baba yake akapenda kumwambia namna hii, kama macho yangu ni kipofu, roho aliye ndani mwangu si kipofu. Mimi ni mtoto wa pili, mimi ni pasta, na Mungu anibariki. Mungu anaanza kutabiri habari ya neema yake. Mungu anaacha kutumikisha watu walio dhaifu, si wenye nguvu. Mungu anaacha mwenye nguvu, anaacha na watu ambao ni wadhaifu. Unapokuwa mdhaifu pamoja na Bwana, wewe ni mshindi. Sema haleluya, sema haleluya. Akafanya hivi, na hii ilikuwa shida katika kabila ya Manase maisha yao yote. Ilikuwa kabila ambalo walikuwa 32,000, wakati ambapo Efraimu alikuwa 70,000 na wengine.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu.
Tunaacha nafasi katikati kwa ajili ya wadhaifu. Tunaacha nafasi katikati kwa ajili ya wadhaifu.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu.
Damu ya thamani si damu ya nyama,
damu ya mwana wa Mungu.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu.
Damu ya thamani si damu ya ng'ombe,
damu ya mwana wa Mungu.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani si damu ya nyama,
damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani si damu ya kuku, damu ya mwana wa Mungu.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani si damu ya nyama,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante.
Amen.